Have some major breaking news. You see, 2 days ago, America sent a warning to Tanzania, but more specifically, that warning was directed to Samia Suluhu. They said that they know what Samia Suluhu and her party, Chama Cha Mapinduzi, did. They said that they saw all those terrible things, and now they are taking a step back and reevaluating their relationship with Tanzania. Now, America is telling their citizens and the rest of the world, do not travel to Tanzania. It's not safe there. Yes, they have put Tanzania on a category 3 travel advisory list. Yes, and if you're wondering what is category 3, basically when America wants to tell you which country is safe and which is not, they put them in categories between category 1 where you can go there but keep an eye out, and category 4 where it's dangerous, don't even think about going there. Tanzania have been placed in category 3. In other words, it's the second worst category. So now America, they're saying Tanzania is not safe. You should not go there under any circumstances. This is going to hurt Tanzania a lot because remember, tourism is one of their biggest sectors. So if it's affected, their economy is also going to be affected. A lot of people online are saying that America does not care about the elections in Tanzania. They don't care about Samia Suluhu. They are just worried. They're worried because Tanzania has been getting closer and closer with China. So America is doing this just to scare Tanzania. What do you think about this? Can America actually do something about Samia Suluhu?
Ndio imeanza. Kama Watanzania wanapenda nchi yao kweli, December 9th itabidi wajikakamue wamtoe huyo mama. Otherwise wataanza kurambwa juu ya mistakes zake. I don't know how to say that in any other way, but it is like that. Kitawaramba juu ya leader wao mbaya.
Unajua hata shetani ako na wafuasi. Kuna Watanzania wanatusi wa Kenya kwa sababu sisi wa Kenya tunasaidia Watanzania kupaza sauti. Eh? Oh, wachaneni na mambo ya Tanzania kwa nini? Na kuna madhila mnafanyiwa, nyinyi mmefinywa, wacheni tuwatetee. Eh? Angalia chenye kijana yetu Larry Madowo amefanya, dunia mzima imeona ukweli. Kijana kutoka Kenya, CNN amewasaidia, na sisi wa Kenya hapa pia tunawasaidia through social media, na bado unatusi wa Kenya. Hata kama una support shetani, tulia. Tulia, sisi wa Kenya tunasaidia wenye wanataka kusaidika kule Tanzania, na ni wengi, na ni wengi sana. Sasa EU Parliament inaenda kukaa chini kuvote kususpend development funds yenye inakuja Tanzania. Niliwaambia mama anaenda kutengwa na dunia, atabaki na Uganda peke yake. Sijui Uganda inaweza msaidia na nini? Hata Rwanda haina haja na yeye. Hata Kenya president wetu hata hana haja na vitu zina, amekasirika na vitu zimefanyika Tanzania. Ni ile tu haizi sema open. Mama anaenda kubaki peke yake. Sasa hii ndio sasa mnaenda kununua mkate kutumia wheelbarrow kwa sababu hata pesa yenu hainaga maana. Mama ameharibu kila kitu na tamaa yake hiyo. Hakufunzwa jinsi ya kuiba kura, hakufunzwa. Unajua ni mara yake ya kwanza amecontest kwa president na hakufunzwa jinsi ya kuiba kura. Shanzi sana.
Kuna mtu nimezungumza kuhusu Nairobi kwamba wametupita Dar es Salaam, anaweza akaona labda nimezungumzia masuala labda ya miundombinu, maybe barabara na magorofa, kwamba Nairobi labda yani wametupita au magorofa na hizo flyovers. Sisi tuna nini exchange zile two bus na ziko si tatu tatu nafikiri. Sasa Nairobi flyover mzee ndefu, barabara yani ndefu kama unavyoona Ulaya, kama ndio maana Nairobi wao huwa wanasema capital city of Africa. Ushanielewa? Yaani Nairobi kama mtu ashaenda Johannesburg, eh? Yes, ndio sehemu za kucompare yani. To compare Johannesburg, Nairobi, Cairo, maybe Cairo, ushanielewa? Addis Ababa, Cape Town, Hata Lagos. Mimi nimefika Lagos. I don't think unaweza ukicompare tena. Nairobi unaona iko juu more than Lagos, Nigeria. Mtu anaweza kaona labda nimesema nimetaja magorofa hayo na barabara, mtu anasema ah, labda man, listen, hospitali bora East Africa ziko Nairobi. Vyuo kwenye upande wa elimu, shule za international, shule za kimataifa ambazo zimetambulika duniani, shule kwanza, then vyuo vikuu Nairobi, hatuwezi kuwakamata mzee. Ushanielewa? Aya, tuna achana na Sugu, wao wana exposure, Kenya wana exposure kuliko Bongo. Achana na hiyo. Unajua nakuja kwenye nini? Nairobi. Makampuni mengi sasa hivi Afrika makao makuu yako Nairobi. Ukienda YouTube wanajenga makao makuu Nairobi. Google Nairobi. Hizo Microsoft sio nini nini. Ukija DStv, sisi tuna DStv pale Bongo, lakini makao makuu ukiondoa South Africa inafuata Nairobi. Ushanielewa? Ukija yani siku hizi mitandao Instagram, ukija siku hizi kampuni Elon Musk, listen, Elon Musk ile Starlink, ile nani yake internet ya Starlink Nairobi wanayo. Ushanielewa? Man, si niseme nini bro? Yo, ya Nairobi wana bahati mno yani. Sio wana bahati. Unajua hata hawa watu wenye makampuni makubwa wanaotaja taja Google, YouTube, Instagram zitakuwa makao makuu yako Nairobi. Yani mtu sasa hivi akaunti yako ikizingua, watu wanaendaga Marekani. Sasa mtakuwa mnakuja Nairobi. DStv sisi wenyewe MultiChoice pale Dar es Salaam, lakini wako Nairobi. Ukija wale MTV Trace wa Nigeria wale Nairobi. Yani man, vitu gani? Angalia kwa mfano hata hizi TV kubwa hizi macorrespondent wao wakubwa kwa Nairobi. Hizi TV si unakuta CNN, unakuta si Al Jazeera, unakuta si Sky, si nini nini, macorrespondent wakubwa East Africa ni Nairobi. Brother, yani Nairobi. Hata ukija upande wa standard of life, kwa mfano ukiingia barabarani Nairobi, magari ambayo sisi waga tunayaona zile Lamborghini, si G-Wagon, si nini nini, hizi new model si yes, ambazo waga tunaziona kule Masaki kule barabara ile ya Koko. Nairobi bro ni uchafu tu. Hizi range si new model si vitu gani? Nairobi ni uchafu tu. Kwanza ukipita barabarani, sisi barabarani tutakutana na IST kibao rafiki yangu. IST hizi gari gari za kawaida zipo kibao. Nairobi bro kuna standard ya magari. Ukiingia road unakutana na magari kweli. Brother, Kenya wametuacha mbali. Kama wabishi tuendelee kubisha. Ila Kenya ukija kwenye upande si hata uhuru tu. Uhuru wa watu kuzungumza tu. Ushanielewa? Of course Nairobi ndio taifa namba moja kwa demokrasia Afrika kama sikosei. Kwenye kila kitu my brother Nairobi. I mean Kenya labda niseme kwenye upande. Lakini so my brother, what? Oh? No way bro. Yani you can't escape Nairobi kwenye kila kitu. Yani Nairobi kwanza famous. Nairobi ni famous duniani, inajulikana na Kenya yote. Nairobi pakali bro. Haya, ukija kwenye hoteli kubwa za nyota 5, Nairobi ni uchafu takataka tupu yani. Hoteli tu hizo za nyota 5. Nairobi man. Yaani si utataja nini? Sisi kwa mfano ukija Dar es Salaam utataja si mtu kaenda si Rotana, si ukaenda si Kilimanjaro hoteli, si ukaenda hizo hoteli kubwa yani zinajulikana ambazo ni yani utataja hazifiki hata 5, I mean 10. Nairobi bro, Nairobi. Hizi kwa mfano mambo ya kina KFC, si Mary Brown, si nini vimeanzia humu. Ukija kwenye supermarket sisi tuna Mlimani City tu ndo tunajigamba nayo. Nairobi ile Two River ile inaitwa nini? Nini River? Tu. Mtanikumbusha watu wa Kenya. So hizo brother supermarket kubwa. Come on man, unaona ile London Eye ile ya duara ile tunaonaga iko London pale. Imewekwa ni duara, kuna watu wanaenda pale kama inaitwa London Eye kama sikosei. Ile duara kubwa hivi liko London. Nairobi limo. Yaani wanayo bro. Ha? Nairobi ndio jiji pekee lina mbuga ya wanyama. Yaani Nairobi kutoka airport, mbuga ya wanyama pale, yani tunaenda Serengeti. Nairobi mbuga ya wanyama iko pembeni, ndio iko na iko hapo. Yaani ndio Nairobi ndio ina mbuga ya wanyama pale, yani wanyama wako pale. Bro, yani jiji la Nairobi kali. Weather ya Nairobi ni kama ya Arusha. Kama mtu ashakwenda Arusha. Weather yake ni kama ya Arusha, yani ukija Nairobi kila kitu yani kama Arusha vile yani. Hali ya hewa au pepo nini, ubaridi baridi wake wa kiaina wa kinyamwezi kabisa, kuvaa masweta mahudi manini, vitu vya kawaida. So yani bro, Nairobi, oh. Siwezi kusema labda sisi hatujawapita chochote Nairobi au Kenya. Of ukija labda kwenye masuala ya mpira na muziki. Masuala ya muziki. Sawa. Inawezekana sio tu kushinda kwenye standard ya kimuziki, hiyo nayo inabisha. Kenya standard ya muziki iko juu, but wasanii wetu ni maarufu. Wasanii wetu ni maarufu global, famous. Ushaelewa? Lakini standard ya kimuziki kabisa, mtu ana produce muziki wa kutengeneza, wa kupika, Kenya wanatupita. Sisi tuwapita labda mpira wa vilabu. So sisi tuna wasanii ma famous, of course, hilo siwezi kubisha. Wasanii wetu ni very famous. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vilisababisha muziki wa Kenya upitwe na Tanzania. Hiyo siku tutakuja kuzungumza. Mimi I know.
Kuna vitu vingi vilisababisha. Then utakuja kwenye upande wa mpira, labda Simba na Yanga. Of course standard ya mpira Tanzania iko juu. Yaani wala hata tusibishi. Kitu tumepita mpira. Ukija kwenye upande wa movie, Kenya wako juu kwa sababu Kenya standard ya movie zao pia zinafika mpaka Netflix na wapi, sisi bado tunafanya movie za local za Kitanzania. I don't know ni language barrier or what, but kuna sehemu tumepiga labda mziki kidogo, yes, mpira hapo kweli tunajigamba kwamba tumepita. Lakini ukija kwenye overall 10 over 10, sisi tuna 2, Kenya wana 8. 10 over 10. Wala hata tusitaki kubisha wanangu. Sisi tu wabishi vichwa vyetu. La wanetu wako mbali, wana exposure, no? Wana exposure. Alafu Kenya wana uzalendo sana taifa lao. Niamini mimi. Kenya wanaheshimu sana taifa lao, wanalipenda bendera yao. Unaweza kukuta Mkenya kwenye password kaweka Kenya 1, Kenya 10. Sisi Mtanzania aweke eti password Tanzania 1. Ha. Nani afanye? Lakini Kenya they are proud na taifa lao, man. Wow. Jambo la msingi sana. Kwa sababu vilabu vya Kenya vya kimpira tunaviona vimekuja Tanzania, karibu vimecheza na vilabu vinne, vimecheza na vilabu vinne vya Tanzania na vilabu vya Tanzania vyote vimeshinda kwenye mpira. Ukija timu ya taifa tumeona ya Kenya. Sasa kusema mbovu kwa sababu mimi na uhakika timu ya taifa ya Kenya wakicheza na Tanzania watatusumbua sana. Lakini ukija kwenye mpira wa vilabu na renki za FIFA na CAF, Tanzania tuko juu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikasema sehemu ambao tumeupita mpira na kwenye mziki ukiangalia wasanii, sema brandi za wasanii zetu ni kubwa, lakini standard ya mpira Kenya, mziki Kenya wanajitahidi sana. Na hata ukiangalia majina wasanii wa Tanzania wana uwezo wa kufanya show Kenya wanavyotaka, lakini wasanii wa Kenya ambao wana uwezo wa kufanya show katika kila sehemu Tanzania ni wachache, labda mmoja au wawili. So kwenye mziki inawezekana sisi tumewapita na kwenye mpira, lakini vitu vingine vyote vingine vyote wala tusitaki ubishi, tusitaki kubishana, tunaonekana tunajua kubishana. Wako mbali Kenya.
Ground inasema aje? Ground inasema aje?
Pepe.